Mpaka sasa kilichobainika kwa refa aliyechezesha dabi ya Kariakoo ya tarehe 19 ambaye ni Ramadhani Kayoko, kumekuwa na mambo mengi ambayo yamejaribu kufuatiliwa na hata kwa watu wa karibu sana ambao walikuwa wanajaribu kuangalia nini chanzo ambacho kilimfanya na kikampa nguvu sana Ramadhani Kayoko kuwa upande wa klabu ya Yanga, na ndio maana pia iliweza kufikia hatua walikuwa wanadai kabisa kwamba kwa klabu ya Simba ambayo iliweza kuandika barua kwenda kwenye shirika la mpira wa miguu wa soka wa Tanzania ambao ni TFF kuelekea katika kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwamba itakuwa alikula mlungula ama pia kulikuwa na mambo ambayo yaliweza kukaliwa chini ya kapeti baina na viongozi wa klabu ya Yanga, na ikaweza kujulikana kwamba kuna ushahidi ambao uliweza kuvuja katika kile kipengele cha kuchati kwenye voice note za WhatsApp ambazo alikuwa anajaribu kuzungumza na viongozi wa klabu ya Yanga. Hapo ndo unaambiwa kabisa kwamba imekuwa ni ushahidi tosha kwa viongozi wa klabu ya Simba ambao wameweza kuandika barua ili mradi waweze kupata ukweli kwa kile ambacho kimeweza kuzungumzwa, kwa sababu kwa asilimia kubwa kila ambaye alikuwa anajaribu kufuatilia na kuangalia nini chanzo na ni kitu gani ambacho kimeweza kufanyika ambacho kiliweza kuisaidia klabu ya Yanga kuweza kupata matokeo, basi imeweza kujulikana kwa asilimia 100 kwamba Ramadhani Kayoko alikula mlungula na alikuwa amezungumza na viongozi wa klabu ya Yanga, ndio maana ikawa ni rahisi yeye kufanya yale ambayo ameweza kuyafanya kwa nafsi yake mmoja. Sasa nafikiri ni swala ambalo inabidi pia shirika la mpira miguu wa Tanzania wao kama TFF waangalie na waweze kupata uthibitisho ambao utaweza kuwafanya pia wale wanaohusika na kuchezesha hizi mechi ikiwezekana wapate adhabu, lakini pia naweze kutoa zile faini ambazo zitatozwa na shirika la mpira miguu wa Tanzania TFF. Cha msingi tukutane kwenye comment. Ni Hatuboy Media.